Watukufu wana itikafu, mashekhe, wahadhiri na wale wahadhiriwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia mimi kuwa ni mmoja miongoni mwa wale ambao wameshiriki kwa mwaka huu itikafu hii ambayo imefanyika hapa Mnazi Mrefu tokea juzi siku ya Ijumaa. Na pia na nyinyi mnayo kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kuwajalieni kuwa ni miongoni mwa wale wahusika wa itikafu hii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azikubali zile amali zetu tulizozifanya nyuma na zile ambazo tutazifanya kwa muda uliobakia, na iwe ni sababu ya kupata radhi zake na pepo zake. Watukufu wana itikafu, kwa ufupi tu niseme kwamba hongereni sana pale ambapo mumemshinda shaitani pamoja na juhudi zake kubwa, mkawepo hapa msikitini ndani ya muda huu na mkaviacha vikao vyenu mulivyovizoea. Kwa hili hongereni, kwa sababu Mungu anajisifu kwa ajili yenu. Mumeacha shughuli zenu muhimu na mkawepo hapa katika hali ya joto joto kiasi fulani. Kuna mengi tokea juzi yamezungumzwa na kila muhadhiri alikusudia kufikisha kwa kadiri ambavyo Mungu kamwezesha. Ilikuwa ni nasaha kwenu na kwake pia. Mwanadamu anakuwa ni mtukufu kwa kusikia, lakini na kwa kutii. Na kwa wakati tuliokuwa nao haitarajiwi kutokezea mtume tena kuja kukulingania wewe, bali alulama warathatul anbiyai, wanazuoni ndio wale warathi wa mitume. Kuna mengi yamezungumzwa, huenda ikawa limekugusa sana kwamba hilo tendo unalo na limekuathiri kwamba umekasirika kiasi fulani. Usichukie juu ya hilo, shukuru kutokezea mtu akakuzindua kwamba hivi unavyofanya sivyo, fanya hivi ndio ndivyo. Na huenda ikawa siku ya juzi ulikuwa uko mbali na mazingira haya, siku ya jana uko mbali na mazingira haya, na kwa siku ya leo ukawepo hapa, au leo upo, au siku zote upo, juzi, jana, leo, ujue kwamba hakuna pepo iliyoandaliwa kwa sababu ya usikilizaji. Pepo imeandaliwa kwa kuwa na imani na kufanya matendo mema. Na Waswahili husema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi, bali ndiyo maandalizi mapya ya kuandaa mpini mpya na kazi iendelee. Kwa hiyo wasia wetu ndugu zanguni, tuondoke hapa sasa tukiwa walimu. Wenzetu maswahaba walikuwa wanakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa ni wanafunzi, lakini wakiondoka pale kila mmoja anakuwa kama mwalimu. Aliyepata radhi za mwalimu anakwenda kuelimisha jamii yake.
Akifika nyumbani anasubiriwa kwa hamu na mke, umepata nini kwa mtume huko? Watoto anamuuliza, baba, umesikia nini kwa mtume? Huenda na wewe ukenda ukaulizwa swali hili, na huenda ikawa usiulizwe, wajibu wako itakuwa haujaisha. Wewe hapa tokea juzi umekuja kuchuma, sasa ndio wakati muwafaka wa kwenda kuweka mradi kupitia machumo ulioyachuma, kuhakikisha nyumba yako unakwenda kuibadilisha. Anaweza kukuuliza mama watoto, pengine ndio umemwambia mke wangu, kumbe tunafanya makosa, mimi ninafanya makosa na wewe unafanya makosa, huvai hijabu. Anaweza kukuambia mwanamke, ndo kwa sababu ya itikafu ushakuwa shehe. Mwambie kwa sababu ya itikafu nimefahamu, kwa hiyo kuanzia hivi sasa ninajirekebisha kwa nilipokosea na kutafutia hijabu, na wewe sasa ufanye masahihisho kwa pale ulipopoteza, usiendelee kumwasi Mungu. Tunafahamiana jamani kwamba tunakusudia nyinyi ndio mupo hapa, yaliyosemwa muyafikirishe kwa wale ambao hawapo, na tukiondoka hapa kwa ari na kasi kama hii, kila mmoja kwenda kukaa kitako na mama watoto, kisha watoto, akawa na tabia kuwanasihi, wallahi Mungu atakusaidia na utaona mabadiliko na mafanikio ya mke na watoto. Kwa hiyo tunaondoka hapa kesho insha Allah, lakini tuondoke tukiwa tumekuwa walimu. Usiwe na papara ukataka yote umwambie mke mtoto kwa siku moja, bali kidogo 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 kidogo. Huo wahai kupitia Qur'ani umeshuka kwa miaka 23. Usende ukataka umbadilishe mke baada ya kumwambia tu. Tafuta wakati mnasaba, lugha muwafaka, mwanzie kidogo kidogo, na huku unamwombea dua Mungu ambadilishe, na akibadilika atakusaidia kwenye watoto. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo hatusemi mengi, tunafunga shughuli yetu hii na tutaendelea kuwepo, nazidisha kuomba dua wakati wa usiku, lakini unaondoka hapa yakiwa madhambi yako yote uliokuja nayo yameshabadilishwa kuwa ni mema. Usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Dhambi zako zote ulizokuja nazo hapa, wewe umekuwa ni mshindi juu ya hilo kwa sababu umesamehewa, lakini na dhambi zimebadilishwa kuwa ni mema. Kwa hiyo tarajio letu tutaondoka tukiwa ni watu wa aina nyingine. Hatutokuwa malaika, tutakuwa na majina yale yale, lakini tutakuwa tumepunguza na tumeshaekeza. Kwa hiyo endapo tumepata taarifa shughuli kama hii iko wapi, sisi kama ni wanasiasa basi tungelisema nyinyi ndio wanachama wenyewe, tena wanachama hai. Lakini kwa vile sisi msemo wetu sio huo, nyinyi muwe ndio wanaitikafu wenyewe. Tunafahamiana eh? Mtakapokuja kusikia iko wapi, pengine jitimai utasema gharama kubwa huko, lakini zisikupite zote. Ukija ukisikia itikafu pengine iko Kidoti, iko Bumbwini, iko Pwani, iko Matemwe kama hivi, ujehesabu mimi ndiye mwenyewe. Na badala ya kuwa umekuja peke yako au umechukua watu kidogo, washawishi. Tumefahamiana eh? Nyinyi vijana mna ushawishi mkubwa nyie. Hata Mungu kukuleta hapa ukawepo, Mungu akurehemu. Kuna wezenu huko hivi sasa wanakereka, mazungumzo hayafani tokea juzi hajakuona. Ujue huyo ni sheitani. Kwa hiyo ukifika, badilika, achana na mazoea.
Kwanza wanasihi wenzako na uchague rafiki. Ikiwa hutochagua rafiki mwema, basi uhakikishe ulioyapata hapa utakuwa umesikia na mbele ni kesi. Lakini ukikaa na mwenzako, pata muda umsimulie akheri. Ukiona haingii wala haja na kukimbia kimbia, sema hiyo ni kheri, alhamdulillah, sheitani kaondoka. Tunafahamiana eh? Kila mmoja miongoni mwetu awe ni mjumbe mzuri wa kuifikilisha taarifa hii kwa mwingine. Inshallah Mungu atatusaidia kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine iliyo bora zaidi. Kwa hiyo kwa ufupi tuseme tu kwamba ndugu zanguni, itikafu yetu kwa leo hii tutakuwa tumeifunga, kwa maana kwa lugha nyingine tumeiakhirisha. Panapofuata hapo itakuwa mbele ni chai, atakuja kusema amiri huku, kupumzika kidogo na kujitahidi kuaga kwa kuswali swala ya tahajjudi na witri na kuipata swala ya asubuhi kwa jamaa. Na inshallah baada ya hapo asubuhi mapema, baada ya swala, mwenyeji aliyeandaliwa atakuja niseme kutuaga au kunini, kutushukuru. Wakitengeneza chai tutainywa, wasipotengeneza chai tujue kwamba ijtimai nini itikafu imefungwa tokea usiku saa 3:30. Kwa hiyo tunasema kwamba tumeifunga itikafu hii kwa mwaka huu, inshallah itakuwa ndiyo matayarisho ya mwakani, na inshallah Mungu atupe umri mrefu wenye kheri na baraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wana itikafu, mashekhe, wahadhiri na wale wahadhiriwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia mimi kuwa ni mmoja miongoni mwa wale ambao wameshiriki kwa mwaka huu itikafu hii ambayo imefanyika hapa Mnazi Mrefu tokea juzi siku ya Ijumaa. Na pia na nyinyi mnayo kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kuwajalieni kuwa ni miongoni mwa wale wahusika wa itikafu hii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azikubali zile amali zetu tulizozifanya nyuma na zile ambazo tutazifanya kwa muda uliobakia, na iwe ni sababu ya kupata radhi zake na pepo zake. Watukufu wana itikafu, kwa ufupi tu niseme kwamba hongereni sana pale ambapo mumemshinda shaitani pamoja na juhudi zake kubwa, mkawepo hapa msikitini ndani ya muda huu na mkaviacha vikao vyenu mulivyovizoea. Kwa hili hongereni, kwa sababu Mungu anajisifu kwa ajili yenu. Mumeacha shughuli zenu muhimu na mkawepo hapa katika hali ya joto joto kiasi fulani. Kuna mengi tokea juzi yamezungumzwa na kila muhadhiri alikusudia kufikisha kwa kadiri ambavyo Mungu kamwezesha. Ilikuwa ni nasaha kwenu na kwake pia. Mwanadamu anakuwa ni mtukufu kwa kusikia, lakini na kwa kutii. Na kwa wakati tuliokuwa nao haitarajiwi kutokezea mtume tena kuja kukulingania wewe bali alulamau warathatul anbiyai, wanazuoni ndio wale warathi wa mitume. Kuna mengi yamezungumzwa, huenda ikawa limekugusa sana kwamba hilo tendo unalo na limekuathiri kwamba umekasirika kiasi fulani. Usichukie juu ya hilo, shukuru kutokezea mtu akakuzindua kwamba hivi unavyofanya sivyo, fanya hivi ndio ndivyo. Na huenda ikawa siku ya juzi ulikuwa uko mbali na mazingira haya, siku ya jana uko mbali na mazingira haya, na kwa siku ya leo ukawepo hapa, au leo upo, au siku zote upo, juzi, jana, leo. Ujue kwamba hakuna pepo iliyoandaliwa kwa sababu ya usikilizaji. Pepo imeandaliwa kwa kuwa na imani na kufanya matendo mema. Na Waswahili husema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi, bali ndiyo maandalizi mapya ya kuandaa mpini mpya na kazi iendelee. Kwa hiyo wasia wetu ndugu zanguni, tuondoke hapa sasa tukiwa walimu. Wenzetu maswahaba walikuwa wanakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa ni wanafunzi, lakini wakiondoka pale kila mmoja anakuwa kama mwalimu. Aliyepata radhi za mwalimu anakwenda kuelimisha jamii yake. Akifika nyumbani anasubiriwa kwa hamu na mke, umepata nini kwa mtume huko? Watoto anamuuliza, baba, umesikia nini kwa mtume? Huenda na wewe ukenda ukaulizwa swali hili, na huenda ikawa usiulizwe, wajibu wako itakuwa haujaisha. Wewe hapa tokea juzi umekuja kuchuma, sasa ndio wakati muwafaka wa kwenda kuweka mradi kupitia machumo ulio ya chuma, kuhakikisha nyumba yako unakwenda kuibadilisha. Anaweza kukuuliza mama watoto, pengine ndio umemwambia mke wangu, kumbe tunafanya makosa, mimi ninafanya makosa na wewe unafanya makosa, huvai hijabu. Anaweza kukuambia mwanamke, ndo kwa sababu ya itikafu ushakuwa shehe. Mwambie kwa sababu ya itikafu nimefahamu. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa ninajirekebisha kwa nilipokosea na kutafutia hijabu, na wewe sasa ufanye masahihisho kwa pale ulipopoteza, usiendelee kumwasi Mungu. Tunafahamiana jamani kwamba tunakusudia nyinyi ndio mupo hapa, yaliyosemwa muyafikirishe kwa wale ambao hawapo, na tukiondoka hapa kwa ari na kasi kama hii, kila mmoja kwenda kukaa kitako na mama watoto, kisha watoto, akawa na tabia kuwanasihi, wallahi Mungu atakusaidia na utaona mabadiliko na mafanikio ya mke na watoto. Kwa hiyo tunaondoka hapa kesho insha Allah, lakini tuondoke tukiwa tumekuwa walimu. Usiwe na papara ukataka yote umwambie mke mtoto kwa siku moja, bali kidogo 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 kidogo. Huo wahai kupitia Qur'ani umeshuka kwa miaka 23. Usende ukataka umbadilishe mke baada ya kumwambia tu. Tafuta wakati mnasaba, lugha muwafaka, mwanzie kidogo kidogo, na huku unamwombea dua Mungu ambadilishe, na akibadilika atakusaidia kwenye watoto. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo hatusemi mengi, tunafunga shughuli yetu hii na tutaendelea kuwepo. Nazidisha kuomba dua wakati wa usiku.
Lakini unaondoka hapa yakiwa madhambi yako yote uliokuja nayo yameshabadilishwa kuwa ni mema. Usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Dhambi zako zote ulizokuja nazo hapa, wewe umekuwa ni mshindi juu ya hilo kwa sababu umesamehewa, lakini na dhambi zimebadilishwa kuwa ni mema. Kwa hiyo tarajio letu tutaondoka tukiwa ni watu wa aina nyingine. Hatutokuwa malaika, tutakuwa na majina yale yale, lakini tutakuwa tumepunguza na tumeshaekeza. Kwa hiyo endapo tumepata taarifa shughuli kama hii iko wapi, sisi kama ni wanasiasa basi tungelisema nyinyi ndio wanachama wenyewe, tena wanachama hai. Lakini kwa vile sisi msemo wetu sio huo, nyinyi muwe ndio wanaitikafu wenyewe. Tunafahamiana eh? Mtakapokuja kusikia iko wapi, pengine jitimai utasema gharama kubwa huko, lakini zisikupite zote. Ukija ukisikia itikafu pengine iko Kidoti, iko Bumbwini, iko Pwani, iko Matemwe kama hivi, ujehesabu mimi ndiye mwenyewe. Na badala ya kuwa umekuja peke yako au umechukua watu kidogo, washawishi. Tumefahamiana eh? Nyinyi vijana mna ushawishi mkubwa nyie. Hata Mungu kukuleta hapa ukawepo, Mungu akurehemu. Kuna wezenu huko hivi sasa wanakereka, mazungumzo hayafani tokea juzi hajakuona. Ujue huyo ni sheitani. Kwa hiyo ukifika, badilika, achana na mazoea. Kwanza wanasihi wenzako na uchague rafiki. Ikiwa hutochagua rafiki mwema, basi uhakikishe ulioyapata hapa utakuwa umesikia na mbele ni kesi. Lakini ukikaa na mwenzako, pata muda umsimulie ya kheri. Ukiona haingii wala haja na kukimbia kimbia, sema hiyo ni kheri, alhamdulillah, sheitani kaondoka. Tunafahamiana eh? Kila mmoja miongoni mwetu awe ni mjumbe mzuri wa kuifikilisha taarifa hii kwa mwingine. Inshallah Mungu atatusaidia kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine iliyo bora zaidi. Kwa hiyo kwa ufupi tuseme tu kwamba ndugu zanguni, itikafu yetu kwa leo hii tutakuwa tumeifunga, kwa maana kwa lugha nyingine tumeiakhirisha. Panapofuata hapo itakuwa mbele ni chai, atakuja kusema amiri huku, kupumzika kidogo na kujitahidi kuwaga kwa kuswali swala ya tahajjudi na witri na kuipata swala ya asubuhi kwa jamaa. Na inshallah baada ya hapo asubuhi mapema, baada ya swala, mwenyeji aliyeandaliwa atakuja niseme kutuaga au kunini, kutushukuru. Wakitengeneza chai tutainywa, wasipotengeneza chai tujue kwamba ijtimai nini itikafu imefungwa tokea usiku saa 3:30. Kwa hiyo tunasema kwamba tumeifunga itikafu hii kwa mwaka huu, inshallah itakuwa ndiyo matayarisho ya mwakani, na inshallah Mungu atupe umri mrefu wenye kheri na baraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wana itikafu, mashekhe, wahadhiri na wale wahadhiriwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia mimi kuwa ni mmoja miongoni mwa wale ambao wameshiriki kwa mwaka huu itikafu hii ambayo imefanyika hapa Mnazi Mrefu tokea juzi siku ya Ijumaa, na pia na nyinyi Mnayo kila sababu ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kuwajalieni kuwa ni miongoni mwa wale wahusika wa itikafu hii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azikubali zile amali zetu tulizozifanya nyuma na zile ambazo tutazifanya kwa muda uliobakia, na iwe ni sababu ya kupata radhi zake na pepo zake. Watukufu wana itikafu, kwa ufupi tu niseme kwamba hongereni sana pale ambapo mumemshinda shaitani pamoja na juhudi zake kubwa, mkawepo hapa msikitini ndani ya muda huu na mkaviacha vikao vyenu mulivyovizoea. Kwa hili hongereni, kwa sababu Mungu anajisifu kwa ajili yenu. Mumeacha shughuli zenu muhimu na mkawepo hapa katika hali ya joto joto kiasi fulani. Kuna mengi tokea juzi yamezungumzwa, na kila muhadhiri alikusudia kufikisha kwa kadiri ambavyo Mungu kamwezesha. Ilikuwa ni nasaha kwenu na kwake pia. Mwanadamu anakuwa ni mtukufu kwa kusikia, lakini na kwa kutii. Na kwa wakati tuliokuwa nao haitarajiwi kutokezea mtume tena kuja kukulingania wewe, bali alulama warathatul anbiyai, wanazuoni ndio wale warathi wa mitume. Kuna mengi yamezungumzwa, huenda ikawa limekugusa sana kwamba hilo tendo unalo na limekuathiri kwamba umekasirika kiasi fulani. Usichukie juu ya hilo, shukuru kutokezea mtu akakuzindua kwamba hivi unavyofanya sivyo, fanya hivi ndio ndivyo. Na huenda ikawa siku ya juzi ulikuwa uko mbali na mazingira haya, siku ya jana uko mbali na mazingira haya, na kwa siku ya leo ukawepo hapa, au leo upo, au siku zote upo, juzi, jana, leo, ujue kwamba hakuna pepo iliyoandaliwa kwa sababu ya usikilizaji. Pepo imeandaliwa kwa kuwa na imani na kufanya matendo mema. Na Waswahili husema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi, bali ndiyo maandalizi mapya ya kuandaa mpini mpya na kazi iendelee. Kwa hiyo wasia wetu ndugu zanguni, tuondoke hapa sasa tukiwa walimu. Wenzetu maswahaba walikuwa wanakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa ni wanafunzi, lakini wakiondoka pale kila mmoja anakuwa kama mwalimu. Aliyepata radhi za mwalimu anakwenda kuelimisha jamii yake. Akifika nyumbani anasubiriwa kwa hamu na mke, umepata nini kwa mtume huko? Watoto anamuuliza, baba, umesikia nini kwa mtume? Huenda na wewe ukenda ukaulizwa swali hili, na huenda ikawa usiulizwe, wajibu wako itakuwa haujaisha. Wewe hapa tokea juzi umekuja kuchuma, sasa ndio wakati muwafaka wa kwenda kuweka mradi kupitia machumo ulio ya chuma, kuhakikisha nyumba yako unakwenda kuibadilisha. Anaweza kukuuliza mama watoto, pengine ndio umemwambia mke wangu, kumbe tunafanya makosa, mimi ninafanya makosa na wewe unafanya makosa, huvai hijabu.
Anaweza kukuambia mwanamke, ndo kwa sababu ya itikafu ushakuwa shehe. Mwambie kwa sababu ya itikafu nimefahamu. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa ninajirekebisha kwa nilipokosea na kutafutia hijabu, na wewe sasa ufanye masahihisho kwa pale ulipopoteza, usiendelee kumwasi Mungu. Tunafahamiana jamani kwamba tunakusudia nyinyi ndio mupo hapa, yaliyosemwa muyafikirishe kwa wale ambao hawapo, na tukiondoka hapa kwa ari na kasi kama hii, kila mmoja kwenda kukaa kitako na mama watoto, kisha watoto, akawa na tabia kuwanasihi, wallahi Mungu atakusaidia na utaona mabadiliko na mafanikio ya mke na watoto. Kwa hiyo tunaondoka hapa kesho insha Allah, lakini tuondoke tukiwa tumekuwa walimu. Usiwe na papara ukataka yote umwambie mke mtoto kwa siku moja, bali kidogo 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 kidogo. Huo wahai kupitia Qur'ani umeshuka kwa miaka 23. Usende ukataka umbadilishe mke baada ya kumwambia tu. Tafuta wakati mnasaba, lugha muwafaka, mwanzie kidogo kidogo, na huku unamwombea dua Mungu ambadilishe, na akibadilika atakusaidia kwenye watoto. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo hatusemi mengi, tunafunga shughuli yetu hii na tutaendelea kuwepo, nazidisha kuomba dua wakati wa usiku, lakini unaondoka hapa yakiwa madhambi yako yote uliokuja nayo yameshabadilishwa kuwa ni mema. Usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Dhambi zako zote ulizokuja nazo hapa, wewe umekuwa ni mshindi juu ya hilo kwa sababu umesamehewa, lakini na dhambi zimebadilishwa kuwa ni mema. Kwa hiyo tarajio letu tutaondoka tukiwa ni watu wa aina nyingine. Hatutokuwa malaika, tutakuwa na majina yale yale, lakini tutakuwa tumepunguza na tumeshaekeza. Kwa hiyo endapo tumepata taarifa shughuli kama hii iko wapi, sisi kama ni wanasiasa basi tungelisema nyinyi ndio wanachama wenyewe, tena wanachama hai. Lakini kwa vile sisi msemo wetu sio huo, nyinyi muwe ndio wanaitikafu wenyewe. Tunafahamiana eh? Mtakapokuja kusikia iko wapi, pengine jitimai utasema gharama kubwa huko, lakini zisikupite zote. Ukija ukisikia itikafu pengine iko Kidoti, iko Bumbwini, iko Pwani, iko Matemwe kama hivi, ujehesabu mimi ndiye mwenyewe. Na badala ya kuwa umekuja peke yako au umechukua watu kidogo, washawishi. Tumefahamiana eh? Nyinyi vijana mna ushawishi mkubwa nyie. Hata Mungu kukuleta hapa ukawepo, Mungu akurehemu. Kuna wezenu huko hivi sasa wanakereka, mazungumzo hayafani tokea juzi hajakuona. Ujue huyo ni sheitani. Kwa hiyo ukifika, badilika, achana na mazoea. Kwanza wanasihi wenzako na uchague rafiki. Ikiwa hutochagua rafiki mwema, basi uhakikishe ulioyapata hapa utakuwa umesikia na mbele ni kesi. Lakini ukikaa na mwenzako, pata muda umsimulie ya kheri. Ukiona haingii wala haja na kukimbia kimbia, sema hiyo ni kheri, alhamdulillah, sheitani kaondoka. Tunafahamiana eh? Kila mmoja miongoni mwetu awe ni mjumbe mzuri wa kuifikilisha taarifa hii kwa mwingine. Inshallah Mungu atatusaidia kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine iliyo bora zaidi. Kwa hiyo kwa ufupi tuseme tu kwamba ndugu zanguni, Itikafu yetu kwa leo hii tutakuwa tumeifunga, kwa maana kwa lugha nyingine tumeiakhirisha. Panapofuata hapo itakuwa mbele ni chai, atakuja kusema amiri huku, kupumzika kidogo na kujitahidi kuaga kwa kuswali swala ya tahajjudi na witri na kuipata swala ya asubuhi kwa jamaa. Na inshallah baada ya hapo asubuhi mapema baada ya swala, mwenyeji aliyeandaliwa atakuja si niseme kutuaga au kunini, kutushukuru. Wakitengeneza chai tutainywa, wasipotengeneza chai tujue kwamba ijtimai nini itikafu imefungwa tokea usiku saa 3:30. Kwa hiyo tunasema kwamba tumeifunga itikafu hii kwa mwaka huu, inshallah itakuwa ndiyo matayarisho ya mwakani, na inshallah Mungu atupe umri mrefu wenye kheri na baraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.